Akasema anaweza tupia gari twende na hiyo house.
Mimi nilikuwa naomba pastor tuitikie kuitwa omba omba. Unaona? Hiyo jina Mr. Frederick najua wakati mwingine inakuwaga ngumu, hataki, yani hataki. Lakini kuna wakati nafikanga sasa tutafanya aje? Tutafanya aje niambie? M-Shwari yenyewe uliona ilifungua hivi ikampatia sijui limit ya 2500.
Already we have passed the information. Unaona? Na mimi sioni kama kuna haja ya kuomba mtu pesa saa hii.
Mimi naona kuna haja. Mimi kwangu personally pastor, mahali imefika. Na hapa tusipoomba, tusipoitikia.
Unajua ubaya, tunaweza omba na tena jamaa atembee na sisi the whole day. So unajua kama ni kuomba lazima ufanye kazi yako properly.
Kiburi ya huyo mzee lazima itaisha.
Lazima sasa mtoke nje amfinye.
Wajua,
Unaona?
Wacha nikwambie kitu moja.
Tunaweza tupata hiyo everything but tutembee tena bure.
Pastor, kitu kama hiyo, wajua huyu mzee alikuwa kwa uganga. Na kama alikuwa kwa uganga na hiyo kitu bado haijatoka ndani yake. So ndani ya huyu mzee kuna mambo mawili. There is a criminal offense yenye alikuwa amechukua hao watu akapeleka pale, alafu kuna uchawi ndani. So huwezi enda mface tu na nguvu. Unajua kama mtu mwenye ako pale hahusiki mambo na uganga ni tofauti. Huwezi enda ushike huyu mzee uanze kupigana naye ngumi na ngumi. Bado ako na ile nini unaweza umia.
Hata yeye alisema.
So hiyo kiburi yake lazima bado tumuonyeshe akiendelea hivyo kuna mahali tunaweza mfanyia. Wajua hakuwa anajua anaweza lala huko kwenye amelala leo.
Unajua alikuwa anasema hiyo mambo yake ni spiritual. Nani haiwezi pelekwa kwa court.
Lakini pia mnafaa mumuelewe. Unajua hapa mahali analala. Lakini sawa, sababu ni maamuzi ya mkubwa. Acha asome kitu pia juu. Unajua leo nayo tumezungushwa.
Huyo jamaa.
Leo tumezungushwa. Unaona aje mkubwa? Si tuombe, tuombeni. Hii ni familia. Hawa ni familia.
Nilikuwa nafikiria the message ambayo hao watu walikuwa wanataka kwanza wajue the condition of senior and whereabout ya senior, of which umeshapeana.
Kweli.
So si mtaniruhusu tu niseme one verse we pray, then mimi naomba tu
Ni kweli, ni kweli. Ufungue anga pastor.
naomba tu DCI mwenye anaweza tusaidia asaidie. Mi naomba tu thereafter prayer.
Watakusaidia saa hii, kesho waanze kukutusi.
Hapana.
Unaona?
Unajua matusi ni ya, hata Ruto is very rich, lakini president, lakini hata mimi nimewahi ongea vibaya juu ya Ruto.
Haya. Na ni president.
So sometimes when you're living in this world, you must be the topic.
Unampatanga ameweka mpaka kwa sanduku TikTok.
Once you exist, you must be the topic, whether good or bad, that is it. And always don't be happy when people are talking good about you. Sometimes wacha watu waongee vibaya.
Unajua shida huwa na screenshot.
Na uzuri
Pastor, unajua ni bili ngapi ndio tunahitajika saa hii? Shit.
afadhali chochote tutapata, aidha tuhaya gari badala ya kuchukua us. Mimi nilikuwa naona hivyo.
Instead ya kuhaya, si tutengenezeshe.
Sasa kitu ya kwanza, hebu ona kitu ya kwanza.
Yes.
Unaongea story ya kuhaya gari, si ndio? Ha, ni matatu gani itakupeleka kwenye tunaenda? You must hire a taxi.
Hakuna gari tutanini. Itakuwa ni taxi na itakuwa expensive, more expensive than kutengeneza hiyo gari tuende na hiyo.
Bei kali. But mimi afadhali ikuwe expensive,
Ni taxi driver mgani atakupeleka hapo? Mnajua ni wapi?
Hakuna.
haijajulikana. Unaona?
Yeye anajua, yeye alisema
Yeye anajua, lakini venye anasema distance
distance ni mbali.
ni mbali.
Tena ni venye alisema kuhusu vichaka.
So wacha nisome hii then we pray.
Ama Uber zinaendanga kichaka.
Mtu hawezi, mtu anaweza.
Uber wanaenda wanakudrop na labda ni kwa kichaka mahali hawezi enda.
Wacha nisome tu verse moja then tuingie hiyo mambo tafadhali. Anything ambayo imeanza na Mungu, najua Mungu ndiye itaimaliza.
Ni kweli. Amen.
Yes. So I don't want to waste time, but I want to talk about the metal gate. When wakati nilikuwa nasoma ile chuma ambayo najua iko na nguvu sana inaitwa ionic bond. Kwa hivyo ionic bond, it is the strongest bond ambaye inaweza funga mbele yetu.
Ionic bond.
Kwa hivyo wakati Petro alikuwa anatoka kwa jela alikutana na hiyo. In life you must meet, like today penye tumefika, it is like a gate, a metal gate. In the book of Acts chapter 12 verse 10, and it says, when they were past the first and the second ward, They came unto the iron gate that leadeth unto the city. Kuna gate ambaye in our life we must remove it. The first, second is not a problem, but the third gate.